Welcome back again, ladies and gentlemen. And Moses Kuria has dumped UDA for now. Hataki tena mambo na William Ruto. Ni vile tu anaogopa kusema hadharani. Today on his social media pages aliweza kupost akasema ya kwamba ni masiku tu anahesabu aweze kutoka kwa William Ruto, but ameweza kupost in Proverbs akitumia proverb of the Titanic ship. I want you to look at this post uone ya kwamba William Ruto for now yeye ni kwisha. The movie is the Titanic. The ship has hit the iceberg. Water levels are near full inside the ship. It's clear to all it's headed to the bottom of the sea. The passengers are prepared for the worst. Even the rats are scampering for safety and looking for an exit. But two groups remained oblivious. The band continued playing the music like nothing was happening, and wives of the nobles and the rich were still quarreling loudly about who would sit on the front row. Great fans, hiyo ndio message ya Moses Kuria on his social media pages. Umeweza kuona vile ameweza kuandika. Ameandika in proverb akitumia proverb ya movie ya Titanic ship. But now I want we break down step by step uweze kuelewa hii message ya Moses Kuria, ujue ya kwamba Moses Kuria for now amesha dump UDA. The ship has hit the iceberg. Water levels are near full, headed to the bottom of the sea, meaning the ruling coalition is facing a major crisis. Its downfall feels inevitable to many observers. Passengers are prepared for the worst. Even the rats are scampering for safety, meaning most people see the writing on the wall and are jumping ship or preparing to abandon the current setup. Hiyo mjue ya kwamba watu wengi wameanzia kutoka kwa chama ya UDA na wameanzia kuingia kwa chama yenye inasikiza mwananchi. The band continued playing the music like nothing was happening, meaning some royalist supporters and officials are in denial, acting as if everything is normal and continuing business as usual despite the obvious disasters. Wale wako pale serikalini wanaona ya kwamba hii government inaendelea kusink, but wao wanaendelea their business as usual, hawajali, na hii ndo itafanya William Ruto akuwe one term. Wives of the noble and the rich were still quarreling loudly about who would sit on the front row. This is the sharpest jab, fellow Kenyans. It refers to internal power struggles and turf wars among elite politicians and their factions. They are fighting over position, influence, and status, while the whole thing is sinking. Analysts link this especially to COSO with UDA coalition and partners like ODM. My fellow Kenyans, hiyo statement ya Moses Kuria venye iko, alikuwa anaegemezea kwa UDA na ODM, yani this government inaendelea kusink, but watu wako pale kwa government wanaona na hawajali, wana continue their business as usual. Now ODM wanapigania nani atakuwa on the front seat, nani atakuwa deputy president, na hawajui this government ni kusink ina sink. Ladies and gentlemen, utakubaliana na mimi ya kwamba this government ni kusink ina sink, juu ya kwamba akina Aisha Jumwa wote washa dump UDA for now, na as we are talking, Aisha Jumwa asha join akina James Orengo Linda Mwananchi. Can you check out this video?
Nimetoka United Democratic Alliance Party Na nikasema ya kwamba mimi sasa niko tayari kuzungumza na wale ambao ni like-minded kwa sababu ya manufaa ya watu wa Kilifi Coast and the country at large. So this morning I have received Mheshimiwa His Excellency the Governor of Siaya and his team. Tumeongea maneno ambayo ni ya faida na mimi nimeyaweka katika akili yangu, katika moyo wangu. Bado na consult pia na wananchi wa Kilifi County and Coast, lakini nataka niwaambie ya kwamba kule mbele kuzuri.
So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyo kwa this UDA government. UDA for now is rotten all over Kenya. Hakuna mtu anataka kuona chama cha UDA, na hii itakuwa pigo kubwa sana palivo general election 2027, because ukipitia palivo kwa ballot paper upate chama cha Wheelbarrow utakuwa ukiskip. Hapa hivi William Ruto labda atumie strategy aweze kuchange chama, because palivo kwa ballot paper mjue ya kwamba kuna watu wanakuanga wakichagua because ya chama. So my great fans, mambo inaendelea kuwa mabaya. Huyo ni Moses Kuria ashasema ya kwamba hii government ni kusink ina sink, so tusi expect anything good from this government. Wenye wanapigania power pia wasi expect power, because this government is sinking. And my great fans, manze huyu ni Moses Kuria anaongea hivi, mwenye tu alikuwa anasupport William Ruto, but hii yote imeletwa after Ol Kalou by election. After Ol Kalou by election ndo imeweza kufungua Kenyans macho, also politician macho. For now Moses Kuria ameona ya kwamba William Ruto ashaanzia kudump Mount Kenya, na because Moses Kuria atakuwa mmojawapo, ndo maana ameanzia kujitoa polepole, ndo ikifika wakati wa kutolewa akuwe ashajitoa kitambo. Ladies and gentlemen, Moses Kuria tunam expect aingie DCP. Hatujui ya kwamba ama Rigathi Gachagua ataweza kumkubalisha DCP, because even hawa wanaweza kuwa Ruto small. Vile tu palivo kwa State House kuna mamoles wanaambia Gachagua venye mambo inavyoendelea. Pia palivo kwa DCP utasikia ya kwamba mamoles wamekuja na Ruto anatajuanga venye vyote inaendelea. So thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.